Karibu sana studioni Asha.
Asante sana.
Karibu tena.
Nimeshukuru.
Unatokea wapi leo asubuhi?
Nimetoka nyumbani.
Toka nyumbani Nairobi.
Ndio.
Habari za PLP bwana?
Siko salama.
Mnajiandaa namna gani kwa ajili ya uchaguzi wa 2027?
Tunajiandaa kabambe.
Naam.
Tutaanza kufanya msururu wa mikutano nchini ili kuweza kuongelesha wananchi na kusikia wananchi wanasemaje.
Ndio.
Kwa hivi sasa manake ukija kuangalia tumesalia na kama miezi 15 hivi tuende katika uchaguzi mkuu. Watakuambia Mheshimiwa Martha Karua bado hajajua wananchi wanasema namna gani?
Amejua, lakini ni vyema kusikiliza pia wananchi kwa mfumo nyingine, kwa sababu wakati mwingi wanasiasa huwa wakizunguka, wanazunguka wanaongelelea masuala ambao wananchi wanawapa na ile pia wao, kwa sababu si pia wao wanaishi Kenya. Kwa hivyo masuala hayo, lakini nasema kama chama kipaumbele yetu mkifahamu tulikuwa na msururu wa matukio mwaka jana ambapo tulikuwa chama ambayo tumefanya NDC mingi kuliko vyama vyote ambapo tumeweza kuteua wanakamati wa chama ya kwanza, ya pili tukabadilisha nembo na jina. Kama mnakumbuka tulikuwa na Kenya, tukakuja People's Liberation Party,
Kweli.
Ndio.
tukabadilisha rangi, tukahama tena tukabadilisha katiba. Ndo chama ya kwanza nchini Kenya ambaye imesema kutakuwa na term limit ya kinara ili tusiwe na kinara Bi Martha Karua anakaa kwenye lile kiti miaka nenda miaka rudi. Hiyo ni kuwezesha chama kuweza kuendelea.
Okay.
Kwa hivyo tulianza na ndani kufanya mabadiliko ya ndani, ndio sasa tukikuja kiwanjani tuwe tuko tayari.
Okay.
Okay. Kwa hivyo mama bado anakwenda kusimama kiti cha urais
Ndio, mama anasimama kiti cha urais.
Oh.
bila kurudi nyuma, ama ni kwamba ikiwa mtapata kutokea mgombea mwingine alivyosema yeye atamuunga mkono?
Chama ilimpa hatamu yeye ya kwamba anaweza wania kiti ya urais.
Ndio. Ndio.
Mwenyewe ametangaza ya kwamba anasimama kiti ya urais.
Ndio.
Lakini kwa sababu tuko kwa muungano ya upinzani pale mbele, haja yetu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuweka kinara ama candidate mmoja katika debe mwaka 2027.
Okay.
Maanake kwa hivi sasa ukisema kwamba mama ataania kiti cha urais na tiketi ya PLP pale vile chama hiki, lakini ukiangalia wale ambao kwa hivi sasa kweli wanataka hiki kiti cha urais, kwa mfano tutakupa good example, Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ambaye kwa hivi sasa anaitaka tamu yake ya pili, kwani unaiona kwamba yuko na ile njaa kweli, anataka ile tamu ya pili, yani ana crisscross the country, anazunguka hapa na pale na kadhalika.
Ndio. PLP, Ndio.
Sijaona hiyo njaa kwa mama kama ni ukweli anataka hiki kiti cha urais katika ile hali maybe ya campaign, maanake kampeni zimeanza na kampeni zimenoga.
Asante kwa swali hilo, lakini unajua nchi yetu, labda nirudi kwa rais, eh? Rais ana jukumu kisheria, kikatiba kufanya maendeleo. Lakini ukiangalia sisi tulianza campaign baada tu tulimaliza uchaguzi, mkikumbuka vizuri. Kumaanisha nchi hatuna masaa ya kufanya kazi. Tumekuwa debeni kutoka mwaka 2023 mpaka sasa. Mama taswira yake ni tofauti kwa sababu kwa mfano huwezi kuwa unaenda kwenye hotuba ama rally vile wanaita na huku kuna abductions, kuna kesi mingi kotini. Kumbuka pia ni wakili. Lazima tuwe tofauti. Sisi sote hatuwezi fanya kitu moja ya kupanda na kudanganya wananchi kwenye jukwaa na kusema nitakuja, nitafanya hii, nitafanya hii. Kwa hivyo kazi ya kujenga nchi ama taifa la Kenya ni jukumu la kila mtu, sio ya Martha Karua peke yake ama kigogo yoyote upinzani. Ni kazi ambayo sisi sote lazima tujitolee na kufanya. Lakini ikifika muda ambapo, kwa sababu kwa sasa wanazunguka kama United Opposition, lakini nimewaeleza hapo awali tulikuwa na mfumo wa kuanza kutoka ndani na kuleta taswira mpya ili pia wanasiasa wale wakongwe wakubali ya kwamba hautakuwa pale miaka nenda miaka rudi.
Naam.
Okay.
Na hiyo kwetu ilikuwa muhimu kabla hata ya kuvaa sare ya kwenda uwanjani.
Okay. All right. Let me ask you kama chama, you know you're the Secretary General pale wa PLP, kama chama mnaongeleaje ili swala la Raphael Tuju kuwa missing mpaka sasa hivi?
Asante, asante kwa swali hilo.
Ndio.
Kama chama la PLP, mimi binafsi kama wakili na mama, kutoka mwaka 2024 wakati Gen Z protest ilianza na hata kabla wakati wa sufuria ya marehemu kinara wetu wakati huo Raila Odinga, kumekuwa na ukiukaji wa sheria ambapo abduction is one of them.
Naam.
Unaona, wamekuwa wakifanya vitu ambavyo halilingani na sheria. Sisi kama chama tuna msimamo wetu ama kitu ya moja ambayo tuna uenzi sana ni rule of law. Kama chama Vitu vingine vyote kwa sera, kitu ya kwanza ni tuheshimu sheria.
Sheria.
Na nimesema mara kwa mara, katiba ya 2010 ile ambayo tulipitisha ni jambo zuri. Tuko na sheria ambayo inaweza hakikisha kila mwananchi, iwapo umevunja sheria Alex, kuna koti.
Ndio.
Iwapo umefanya kosa, kuna koti.
Ndio. Ndio.
Sisi kama chama tunaamini koti na sheria ni msumeno. Inafaa ikate mbele na nyuma.
Ndio.
Haifai iangalie kuna watu wanafanya ubadhirifu, wanafanya vitu ambavyo havifai na hawashikwi ama wapelekwi kotini. Lakini inatumika kuweza ku settle political scores.
Okay.
Kwa hivyo sisi tunasema kama chama, iwapo Raphael Tuju amefanya makosa, ndiposa kuna polisi, kuna DCI wafanye uchunguzi, wamfikishe kotini.
Okay.
Kama ana swali la kujibu, ajibu.
Ndio.
Lakini kuchukua mtu ama kumabduct, hiyo ni kukiuka sheria na si wa kwanza. Mnafahamu.
Alright.
Kwa hivyo
Is it confirmed that he has been abducted?
Sasa hatujajua sisi, lakini kitu ambapo wewe unaona, hata sisi tunaona, hata hiyo gazeti kwa hapo, ni kwamba jana familia iliweza kutoa taarifa kupitia mawakili wao.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunasema iwapo ni ukweli ametoweka, kwa sababu mwananchi kutoweka ni ngumu sana. Serikali iko na asasi ya kutosha kujua Alex ako wapi.
Ndio.
Huwezi potea tu hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo tunasema serikali itueleze mubashara ni ukweli ametoweka ama nini inafanyika, kwa sababu familia ikishaenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi na ikueleze mtu wangu amepotea, ni jukumu la polisi ama serikali na asasi za serikali kuelezea familia huyu mtu yu wapi.
Naam.
Kama kweli ametekwa nyara, ndio ametekwa nyara na nani.
Okay.
Kwa hivyo hiyo si kazi ya mwananchi kama mimi ama Alex ama wewe, ni kazi ya serikali.
Alright.
No.
So ni kumaanisha kwamba maybe tutakuwa tukiona pia maybe United Opposition ikishinikiza serikali zaidi kumtafuta ama kupatiana taarifa zaidi kuhusiana alipo Raphael Tuju ama kuko namna gani? What is the plan ya United Opposition katika hili swala?
Katika hili swala jambo nimesema tu hapo awali iwe Raphael Tuju ama Mkenya yoyote hapaswi kutoweka. Iwapo serikali, kwa sababu wako na asasi za serikali, wanajua, watueleze Raphael Tuju yuwapi.
Okay.
Hiyo ni kazi, jukumu ya polisi. Familia haiwezi sema ama hata wakili hawezi sema najua mahali mteja wangu yuko.
Alright.
Kwa hivyo sisi tunasema kando na Raphael Tuju, Mkenya yeyote akifanya tendo ambapo serikali ama baadhi ya wananchi ama mtu mmoja anaona ameumizwa ama sheria zake ama haki zake zimekiukwa, basi tutumie mfumo sahihi.
Okay.
Iwezi kuwa leo nimekosana na Alex, kesho anatoweka.
Alright.
Yeah.
Nikijaribu kuangalia muundo wa siasa hapa nchini Kenya, unakuta kwamba rais ni mtu ambaye anategemea sana mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge la Senate, katika ile hali ya kuendesha shughuli zake, kupitisha miswada yake katika lile bunge na kadhalika na masuala mengineyo. Hivi sasa ukija kuangalia Mheshimiwa Martha Karua atakuwa akionea urais hapa nchini Kenya. Najiuliza tu maybe kwa hivi sasa katika chama cha PLP maybe mnawania kupata viti ngapi maybe va maeneo bunge, viti ngapi maybe va useneta na masuala mengineo. Like how many seats are you looking for kama chama cha PLP katika uchaguzi wa 2027?
Asante sana kwa swali hilo. Mwaka 2022 chama haikufanya vyema kwa sababu ya ile muungano ya Azimio ambapo walikuwa naita cannibalization. Kwa hivyo unapata wanachama wengi ambao walikuwa wanasimamia viti ilibidi watii waachie wale wengine ili tuweze kupatiana victory. Lakini kwa safari huu PLP vile nimesema tulianza na ndani. Tuna idadi ambapo tunaomba Mwenyezi Mungu tuwe na wabunge angalau 80 katika bunge la chini na la seneti tuwe na 20. Pia tunafanya mpangilio kabambe ili iwe ya kila tabaka. Kwa hivyo kitu ya kwanza ukiniangalia mimi umri yangu mdogo, si kama wale wanasiasa wakongwe.
Exactly.
Lakini kitu moja tunafanya ni kuweza kupatia nafasi kila mtu aweze kuingia katika lile gari ama lile basi ili tuweze kuendelea, kwa sababu wakati mwingi unapata chama inakuwa na Vigogo huku juu ambapo by the time mtu anakuja kusimamia kiti, unafinywa kwa sababu wewe ni youth na labda huna pesa, au wewe ni mwanamke, au wewe ni mlemavu. Kwa hivyo sisi ni, vile nilisema, tulianza na ndani, tukatengeneza sheria upya na kabambe, na sasa kuongelesha wananchi. Kwa sasa already tuko na candidates wale wameregister kwa chama ambao wanawania viti za ubunge tofauti, maeneo tofauti na za wadi, senator na governor.
Kwa hivyo sasa tuseme so far chama cha PLP hakina mbunge hata mmoja katika National Parliament.
Kwa sasa hatuna mbunge. Hatuna mbunge.
Wala hakina hata mbunge, hakina hata mheshimiwa mmoja katika bunge la Senate.
Hatuna.
Lakini kwa hivi sasa mnapiga mpate at least 80 members of parliament.
80 Lakini tuko na MCAs, lakini unajua, samahani, haijatosha. Kwa hivyo vile nilisema, chama kujipanga ndo kitu muhimu katika chama. So sisi tulianza kutoka ndani, tusafishe ndani ndo tuje nje.
Na hamtamezwa na chama chochote kile.
Hatutamezwa kwa sababu unajua watu wanasema mtu jifunza. Mwaka 2022 tulijifunza. Na mimi wakati huo sikuwa katibu mkuu, lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu kuangalia ili pia chama ibakishe, na ndiposa Alex, lazima niseme hili ndo watu waweze kusikia. Maoni yangu katika masuala ya siasa ni tofauti. Tumeona siasa za Kenya ukilinganisha na sasa nchi ambazo zimeendelea kama Ujerumani ama wapi, ambapo hata vyama vyao viko na foundations ambazo ziko nchi zote. Tofauti ya sisi siasa yetu, na ningekuwa maombi, watu wanaingia katika chama cha siasa kwa sababu wakati huo wanataka tikiti. Nikipata maasalam, nikikosa sirudi.
Naenda independent kama naenda chama kingine.
Chama haina ile what tunaita kwa kizungu institutionalism. Hakuna kitu chama inasimamia ambapo ule mtu anakuja, hakuji kwa sababu nataka kuleta fikra zangu na ndoto zangu. Kama mko serikali, of course mtakuwa mmeform, lakini kama mko upinzani, hii ndio manuscript ama blueprint ambayo chama inasimamia. Kwa hivyo kukuwe na ile structure ambapo chama iwe iko kwa serikali ama haipo, bado inasimama na inaweza endelea kuzungumza kwa niaba ya wananchi. So unapata watu wengi wanaingia, akipata tikiti amepotea hivyo, atarudi baada ya miaka 5. Kwa hivyo swali kuu ni, na napenda kuuliza watu ni wanachama, kwa kila chama, nani anajenga chama? Kwa sababu msimamo wa chama inafaa kuwa wakati wote. Kama ni swali kwa mfano kama ile floods ilitokelezea, lazima kila chama, abduction, kila chama inafaa ipatiane Msimamo wake.
msimamo wake.
So hiyo institutionalism hamna, kwa sababu unapata wale wanakuja, mtu already ni governor labda ama ni senator, ako busy huko. Kwa hivyo chama inapoteza. So miaka 5 ikiisha tena tunarudi. Kama sasa vyama vya siasa zote ziko busy.
Wanakujia, inakuwa ni vyama vya tiketi.
Zinakuja kwa sababu ya tiketi. Sasa sahii kuna msururu ya kazi na watu katika vyama vyote. Lakini tukimaliza tu uchaguzi mwaka 2027, kuanzia Septemba inapungua.
So unaongeleaje suala la vyama kumezwa na vyama vikubwa nchini? Kama majuzi tu tumeona chama cha PAA na wenyewe wakajieleza kwamba wao watafanya kazi na UDA na wamekubali kwamba hakuna hata mtu mmoja atakayesimama na chama hicho. Wao watasimama katika UDA, wafuasi wao wote waombe tiketi za UDA. Unaliongeleaje hilo suala la vyama kumezwa, na sio tu PAA peke yake, vyama vingi vimemezwa. Jubilee ilimeza vyama vingi, UDA inameza vyama vingi. Unaliongeleaje hilo swala, especially chama ambacho huwa kinatawala kinakuwaga na mtindo wa kumeza vyama vingine?
Kwanza ningependa kusema uamuzi ni ya wanachama.
Kweli.
Lakini mimi kama kwa mustakabali wangu ni kwamba vyama vya kisiasa vina ndoto zaidi ya kinara. Wakati mwingi unapata nchini kinara wangu akisema mimi nataka kuingia serikali, wanachanganyikiwa kati ya kinara, wewe kama binafsi na ndoto za chama. Ndiposa nimesema kuna shida kubwa ya kutenganisha chama ni ya nani. Kwa sababu wakati mwingi unaambiwa chama ina wenyewe, wenyewe kina nani? Kwa sababu inafaa kuwa wanachama. Sasa unapata pale juu mimi naenda nasema kama katibu nataka ni uze PLP kwa mfano kwa serikali. Lakini wanachama huko chini labda wanataka kubakisha chama lao waweze kuzungumza, waweze kufanya mchakato wa siku na waweze kukaa. Shida kubwa tunayo, vile nimesema, ni chama inatumika kama means ya kuweza kupata kitu. Kwa hivyo natumia, hata kama sina idadi ya watu, naitumia kuleta mezani kukuambia nataka kuingia kufanya. Lakini swali langu ni kwamba vyama vya kisiasa vinapaswa viachwe ili viweze kutekeleza wajibu wao kidemokrasia. Sisi sote hatuwezi sema Kitu moja. Lazima kuwe na mtu anakosoa, hakuna mtu mwenye anajua kila kitu.
Okay.
Lazima tuzungumze.
All right.
Right, 36 zimekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Tulikuwa pia tuwe na Derek katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Manake Derek Bett yeye ni political strategist UDA Party, lakini kwa hivi sasa tutakuwa tunaungana naye katika njia kimtandao kutoka upande wa Kericho pale vile. Derek, unanisikia ama au tupati? Halo Derek. Derek. Namuona iko connected, nasikia sijui kama iko katika gari.
Ni kama yuko katika gari Derek.
Derek.
Derek. Derek.
Si tunampata lakini simpati.
Haya, Derek.
Tukiwa tuna connect na Derek pale vile, mkiwa katika muungano kama vile United Opposition, nyote mnawinda, maanake nyote mtakuwa mko katika mawindoni pale vile, na mkiwa katika mawindoni kuna pia kugawanya mambo fulani pale katika yale mawindo ambayo mmeenda kuwinda. Hivi nyinyi kama PLP target yenu ni gani iwapo kama mtakuwa katika opposition, mtakuwa katika United Opposition pale vile na mwinde mshinde, hivi mama atakuwa katika position gani?
Vile nimesema awali ya kwamba sisi kama chama tulikuwa tumekubali katika kongamano la Delegates Conference, kwa sababu wanachama ndo wanaamua.
Ndio.
Na wanachama walisema watasimamisha viti vyote kutoka urais hadi kiti ya chini.
All right.
Lakini pia vile vile tunakubali ya kwamba nchi, taifa lazima ije mbele kabla ya wananchi, kabla ya wanasiasa. Hivyo wananchi wanaamua iwapo United Opposition itaketi na waamue kinara sio Bi Martha na ni fulani fulani, chama itaweza kufanya uamuzi wake wakati huo.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo moja tunakubaliana wote ya kwamba sio kila mtu anatosha kuwa rais.
Ndio.
All right.
Sio kila mtu atakuwa rais. Tunaweza kuwa na mawasiliano mema, lakini mwisho wa siku kiti itakaliwa na mtu mmoja.
All right.
Kwa hivyo yetu ni kuhakikisha kama PLP sera zetu hasa sheria, mfumo wa sheria itaweza kuangaliwa katika hiyo serikali mbadala vile
Okay.
Hebu nikuulize kuhusiana na swala zima hili ambalo limekuwa likiendelea katika nyumba za habari, Bi Asha Bashir, kwamba Wakenya wameanza kughadhabika na matusi na body shaming na siasa chafu tu ambayo inaendelea.
wanaita.
Wakenya wameanza kughadhabika, wameanza kuona kwani hizi ndo gani sasa? What is happening now? These are people we respect. Hawa ni watu wenye viti vikubwa, watu ambao tumewaheshimu kwa miaka mingi. Wametoka katika masuala ya Wakenya kabisa, wameingia katika masuala ambayo hayamsaidii Mkenya kwa njia yoyote ile, na ndo masuala ambayo yanagonga vichwa vya habari.
Kweli.
Chama kama cha PLP ambacho kiko na mwanasheria ambaye amehitimu, we mwenyewe ukiwa ni mwanasheria, nyinyi mkiwa ni viongozi, tena viongozi mnaowakilisha sura ya mwanamke, ambaye sura nzuri tu ya mwanamke, na you're part of the opposition. Is it that opposition huwa hamuongei kwa pamoja, ama mnachukuliaje swala kama hilo kuwa katika united opposition ambayo ndani ya united opposition kuna baadhi ya vinara pale ama vigogo pale katika united opposition ambao pia wako katika haya matope yanayoendelea? Sijamsikia Mama Karua akiongelea mambo kama haya.
Asante. Sasa kama chama, vile nilisema na nitarudia ya kwamba sisi tumepatiana mfumo wetu.
Naam.
Kwa mfano nikipigiwa leo niambiwe candidate wangu wa Meru anaongea vibaya, kuna code of conduct alisign, nitaweza deal na huyo kwa sababu ni wa kwangu, ni boma langu.
Ndio. Ndio. Okay. All right.
Lakini kujibu hiyo swali ni jambo la kustajabisha na ni kitu ya kudhalilisha, kwa sababu wananchi wako na changamoto. Asubuhi Alex, ukiamka unapata mama ameamka saa 9, saa 8 kuanza kubeba vitu vyake kwenda sokoni.
Kweli.
Wakenya tunafanya kazi kwa bidii na sio ati ni la kusingiziwa, lakini unapata mnaketi aje kama viongozi kuweza kutoa majina ambayo matamshi, tuko na watoto, watoto wanasikia haya matamshi, ni kio gani tunapeana?
Ndio.
Kitu ningesema ya kwamba wanasiasa na viongozi tunafaa tuangalie zaidi. Wananchi hawataki kusikia matusi zetu, wanataka kusikia shida zile tuko nazo. Kama ni kutukanana, mbona mtu asije akachukua simu, wana namba za kila mmoja wao, wapigiane wenyewe huko, waambiane huko, watukanane huko. Lakini sana sana pia Alex, ni vizuri ujue mustakbal pia wa rais, kwa sababu kwangu Mtu anaweza nitukana.
Ndio.
Kwa mfano Alex, uniambie wewe pumbavu sana. Mimi nimwangalie Mwashumbe aniambie wewe mjinga sana. Mimi kama ndo rais, kiti yangu ndo tunaita national, ndo symbol of national unity. Ndo inaleta wananchi pamoja.
Alright.
Hakuna rais mwingine. Naweza kuwa binadamu nikasirike nijibu. Walakini kuna jambo moja. Nafaa kuangalia ofisi ambayo nimeshikilia.
Okay.
Unapata?
Alright.
Mwenzake hana ofisi ameshikilia. Sawa? Wewe kuna ofisi, kuna matarajio kama rais, watu wanatarajia vitu vingine usiseme. Na hii si mara ya kwanza, hata hiyo acha matusi. Wakati ule mwingine unakumbuka alisema tutapiga watu risasi mguu. Matamshi ya rais, na wewe ndo symbol of national unity. Mwashumbe hapa akitukanana ya kwake, lakini ya rais ina uzito tofauti kuliko ya kwake. Unapata?
Alright.
Lakini kumalizia pande zote, sisi kama PLP tunaweza zungumzia kinara wetu.
Okay.
Ambapo sisi tunafanya siasa ambayo tunazungumza masuala ambayo inahusu wananchi bila matusi na kuweza kuongelelea vitu ambavyo haviko sahihi kwa mustakabali wa sheria. Lakini iwe naomba viongozi waache, kwa sababu dunia inaangalia, lakini zaidi watoto. Kesho utatukana mtoto wako akikutusi, akikubody shame.
Na ndo swali ambalo nakuuliza Asha, kwa sababu nyinyi mko ndani katika United Opposition.
Naam. Naam.
Ndani ya United Opposition pia kuna hilo tope ndani ya United Opposition.
Naam.
And you're part of it. Hivi karibuni ama mshawaongelesha wale vinara wengine, ama tutaendelea tu kuona PLP inatembea tu na viongozi ambao pia nao wanafanya body shaming, wanafanya siasa za matusi na kadhalika, na PLP iko pale tu na imekimya tu ikisema sisi ni PLP, but PLP is part of United Opposition. What are you going to do about it?
Swali nzuri hilo. Vile tu umesema, unajua United Opposition ni nyumba kubwa ambayo iko na vyumba ndani.
Kweli? Yes.
Na tulielewana ya kwamba kila nyumba itafanya kazi yake, huko mbele tutakaa tuone vile tutaweza kuelewana kufanya kazi huko mbele. Ni vyema umesema, na natumai kinara wangu kwa sasa yupo nje ya nchi, ataingia kesho, leo jioni. Na imani ya kwamba wataweza kuzungumzia hiyo swali, kwa sababu najua ni kitu ambayo iko kwa roho ya mama, ya kwamba hatuwezi kuwa kama mzazi, hatuwezi kuwa tunazungumza siasa chafu. Lazima kunayo. Lakini pia ningetaka watazamaji, wasikilizaji wajue, kila boma iko na watoto. Huwezi control vile mtoto ataongea. Naweza kukukanya nikwambie Mwashumbe, kesho ukitoka tafadhali usiende kuvuruga watu. Lakini uamuzi wa kuvuruga ama kutovuruga ya kwako.
Alright. Derek.
Yes sir.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana, labda yako Mwashumbe.
Je, nazungumza na Derek Bett?
Ni huyo kabisa.
Nazungumza uko upande wa Kericho au uko upande gani Derek?
Niko Kericho saa hizi.
Karibu sana katika Gumzo 47 na State of the Nation, eh?
Asante sana.
So kwa hivi sasa ukiwa upande wa Kericho, na kuna story ambayo kwa hivi sasa zinagonga vichwa vya habari kuhusiana na a grave mass ambayo imepatikana katika makaburi ya jamii upande wa Kericho pale vile.
Yes.
Maybe una any information Derek?
Kweli jana tumepata mshtuko mkubwa kupata ya kwamba kuna watu ambao walizikwa juzi. Na tunajiuliza maswali mengi sana, lakini bado hatujajua ukweli ni nani alikuja akafanya hizo makazi.
Okay.
Na pia tunapea jukumu polisi ili waendelee na hiyo uchunguzi ili tujue ni nini mpaka watu wakazikwa hapo bila hata county government ya Kericho kujua, kwa sababu hiyo ni place ambayo serikali ya county inasimamia.
Maanake nikimsikia pia gavana pia kutoka upande wa Kericho pale vile, nikimnukuu anasema maybe huenda mili hii imetoka upande wa Nyamira County pale vile. Maybe ni kitu mmebainisha ama bado tu ni 88 za hapa na pale?
Yes.
Hello?
Sijakusikiza vizuri.
Tukimsikia gavana kutoka upande wa Kericho anasema maybe huenda hii mili imetoka upande wa kaunti jirani ya Nyamira pale vile. Ni vitu ni habari ambazo umebainisha ama ni 88 tu za hapa na pale?
Bado ni 88 za hapa na pale, tunangoja uchunguzi wa polisi ili tujue ni ukweli hizo habari ama bado hatujajua ukweli wa hiyo mambo.
Maanake Wakenya swali ambao wanajiuliza ikawaje Derek hata wewe mwenyewe? Yaani watu mpaka wakachimba kaburi lile, watu wa 14 wakazikwa.
Hello.
Unanisikia?
Hiyo ndio kitu pia sisi tunajiuliza kwa sababu hii ni kuchimba kaburi si kitu ambao unaweza chimba tu. Mtu atakuona ukichimba.
Exactly.
That's the reason as why tunajiuliza maswali mengi. Lakini kwa sasa tunasema tu tuachie polisi waendelee kufanya hiyo uchunguzi ili tujue ni nani alifanya na ni kwa nini.
Na ni nani hao wamezikwa. Yeah.
Alright. Swala zima hili la kuhusiana na usalama zito pale kutoka Kericho County. Pia kando na pale kuna swala
Simu yako inakatika katika. Yes.
Unanipata?
Nakupata.
Alex Mwakideu hapa.
Yes sir.
Tukiongelea masuala ya usalama, majuzi nimemsikia nasemaje?
Hello.
Derek Bett, political analyst Derek, political strategist pale katika UDA party Derek Bett,
Tunampoteza.
Hello.
ni kama kuna shida ya mtandao.
Inakatika
Unanipata?
Basi nawapata sasa.
Unatupata vizuri eh? Tuko tunakuli
Lakini inakatika katika.
nafikiri kuna matatizo, kuna matatizo. Acha tuachane na Derek Bett pale. Huyu ni political strategist katika UDA party. Kuna matatizo ya simu pale na network na kadhalika. Tunapata vidokezo, tunarudi kwako katika muda mfupi ujao, msikilizaji.
Kwa hivi sasa tuko na SGPLP Party, Mheshimiwa Asha Bashir katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo kuna sehemu ambayo zinatoka kutoka kwa rais. Rais anawaita viongozi kutoka upande wa United Opposition kwamba ni watu ambao wamekuwa katika serikali, hata wengine hao wamekuwa katika serikali katika viti mbalimbali vya uongozi kwa miaka hata 30, wengine wamekuwepo pale katika wizara mbalimbali, wengine wamekuwa ni wabunge, wengine wamekuwa hata pia katika sehemu mbalimbali za utawala hapa nchini Kenya. Ndio anauliza kama wakati ule hamkufanya, sasa hii mtafanya nini? Akawaita akasema pia kwamba ni watu ambao ni clueless, watu ambao hawana hawana idea na masuala kama hayo. Hivi wewe ukiwa katika United Opposition na unasikia baadhi ya viongozi ambao uko nao pale ndani wanaambiwa maneno kama hayo na rais, unahisi namna gani?
Asante. Nacheka kwa sababu mwenye anatangaza hilo, yeye pia amekuwa kwa serikali miaka yote. Hamna tofauti hapo. Wewe huwezi kuwa unanyoosha kidole unasema Mwashumbe umekaa sana.
Ndio.
Yeye pia aliingia, amekuwa kwa hizi serikali zote mpaka kiwango cha juu. Kabla achukue uongozi wa taifa alikuwa naibu rais. Kwa hivyo ukiangalia ya wengine, angalia ya kwako, ya kwanza. Ya pili, hata mtu tabaka lolote nchi hii awe amefanya kazi hajafanya, hata kijana mwenye amemaliza chuo ana ndoto ya kutaka kuwa rais. Sio wewe uamue kama huyo mtu ana akili ama hana akili. Wapiga kura na wananchi wataamua. Ya tatu, semi za rais ndo nimesema inafaa iendane na ofisi yako. Usije ukaangalia Mwashumbe unasema huyu anapenda kutukanana na wewe unatukanana. Kwa sababu sasa hapo nani rais nani si rais? Kukuwa presidential unaheshimu ofisi yako, kitu ya kwanza. Naweza kuwa simpendi Mwashumbe ama Mwakideu. Lakini nikikumbuka ofisi nimekalia, nimewaambia hapo awali, it's a symbol of national unity. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa unatukana, na kama ukweli wako clueless, hawana akili, mbona wajibu? Kwa sababu wale ni vile wewe umeiweka, hawana kitu mpya ya kuambia wananchi. Basi nini nakufanya kila saa unakasirika, unashinda ukijibizana nao? Kwa sababu kama unaona hawana faida, hakuna kitu wamefanya hii miaka yote, then hakuna haja ya wewe kuangalia. Sidhani mtu timamu utakuwa unajibishana na mtu mwenye unajua hakuna mahali anaelekea. Lakini semi zake, matusi, hasira ya kujibu na haijakuwa tu kwa hao upinzani. Wakati ule mwingine pia wa Gen Z protest ilikuwa the same. Shida tuko naye ni rais ambaye anajigamba sana. Na kitu anafaa ajue ya kwamba yeye ni mtumishi, sio vile anafikiria yeye ndo anaamua. Wananchi ndo wanaamua. Ile kiti vile wamekuweka, wewe ni mfanyikazi ya wananchi. Kwa hivyo yeye anafaa akumbuke ya kwamba mtu yeyote anaweza amka awe na azma, katiba inamruhusu kutaka kuwa rais.
Okay.
Sio wewe kuanza kuangalia ni nani anafaa ama nani hafai.
Okay.
Wewe tekeleza wajibu wako kama rais, wacha wananchi waamue umefanya kazi ama hujafanya. Huwezi kwenda unajipiga kifua unasema mimi hakuna mtu hapa naweza shindana na hapa hakuna watu. Wewe ni nani? Kila saa unashinda ukijipiga kifua.
Okay. Malizia.
Mtamtangaza lini? Mtamtangaza lini presidential candidate wa United Opposition?
Karibuni Alex, bado mapema.
Karibuni ni lini?
Karibuni, hivi karibuni tu.
Asha, tuambie tu jamani.
Hivi karibuni ni vizuri wananchi waweze kupata taswira.
Hivi karibuni ni lini? Naam.
Hivi karibuni vitu vitabadilika. Kinara atakuwa.
Na ajenda itakuwa ni gani? Maanake kila mmoja anatoa ajenda yake. Nimemsikia juzi Rigathi Gachagua akisema kwamba mimi nikiingia katika sijui ama tukiingia tutaondoa SHA, tutaregesha NHIF. Tukiingia tuta make sure wale polisi wote walioua majenzi wamekamatwa na wamewekwa jela. Do you guys vyama vyote ndani ya United Opposition viko na ajenda moja ama kila chama kiko na ajenda yake?
So kwa sababu kila chama iko na mustakbal wake wa zile kitu tunaita pillars. Kenye tumefanya ni kwamba kila chama imeleta na sasa tumejumlisha iwe ni package moja. Kwa mfano unapata kitu kama hiyo ya abductions na watoto kutekwa nyara na wengine kuuawa ni jambo muhimu sana kwa sababu inaguza haki za kibinadamu.
Okay.
Vile vile afya ni kitu muhimu, vile vile elimu. Kwa hivyo kitu tumefanya ni kukuwa na pillars ambazo lazima tu zile pillars, kwa sababu saa hii serikali ya sasa inauma kila mahali. Unapata rais ambaye amekuja ako kwa sekta ya mafuta, ako kwa sekta ya elimu, kila sekta inaguzwa. Kitu inaleta shida ni kwamba hata tuwe wananchi ambao tuko na hard working kiasi gani, lazima kila, hata kwa boma lako lazima kuwe na structure. Huwezi amka useme kila kitu hapa nataka kubadilisha na hujajua jinsi ya kubadilisha, kwa sababu hiyo ndio shida tunapata sasa hivi. Yaani kila sekta iko na shida, hakuna sekta imeachwa. So sisi kitu tumefanya ni kwamba tumeketi, kuna timu ama jopo ambalo imework on the priority pillars ya kwamba serikali ya United Opposition ikiingia ni gani pillars zile ambazo tunazifanya.
Alright.
Naam.
Na mtaanzia wapi na mtamalizia wapi?
Naam.
Alright. Asante sana Asha Bashir kwa muda wako leo, advocate huyu na Secretary General wa PLP Party.
Asante.